Na niombe tu, ikitokea lolote ambalo litatokea kwa viongozi ama yeyote miongoni mwetu, wengine wasiache kusonga mbele. Uamuzi huu tunaochukua kwa maumivu makubwa. Tunaochukua uamuzi huu tukijua mioyo yetu inavuja damu. Hatuchukui uamuzi huu kwa sababu tunapenda shari au tunapenda fujo au tunapenda lolote baya. Tunaochukua uamuzi huu tukijua na tukiona mitutu inayosambazwa mjini Dar es Salaam. Tunawaona mbwa wanaosambazwa mjini Dar es Salaam. Tunayaona magari mengi ya washawasha na tunaona askari wenye silaha za moto. Tumekubali tukabiliane na hali hiyo. Pengine yawezekana ikawafurahisha hao watawala wakaondoa baadhi yetu, basi na wakafanya hivyo, ili wengine watakaobaki waendelee kulilia nchi yetu. Msisikie MBOWE amekamatwa basi na nyinyi mkarudi nyuma, au mkasikia MBOWE amefungwa au amepigwa risasi na nyinyi mkarudi nyuma. Nyinyi endeleeni mbele. Niombeni roho yangu ikatulie mahali pema peponi, na wale wengine wote ambao tutaumia katika kazi hii basi na tukaumie, kwa sababu tumeamua tufanye hivi ili tuifanye Tanzania mahali bora pa kuishi kesho. Hatuwezi kulifanya taifa letu mahali bora pa kuishi kesho kama tutajaza taifa la watu waoga, wanawake kwa wanaume. Na Mwalimu Nyerere alipasha kusema, amesema maneno haya mara nyingi miaka mingi iliyopita kwamba tukiwa taifa la watu waoga tusiweza kusimama na kudai haki zetu, tutatawaliwa na udikteta. Tusiruhusu yaliyotokea miaka ya nyuma yakarudie tena nchini mwetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kama tutaonana tena, basi itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama tutaonana, basi vile vile Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.